Wakazi wa kitongoji cha Tuwani viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wana hofu ya usalama wao baada ya msichana wa miaka 23 kubakwa na kisha kuuawa. Sasa wakazi hao wanataka doria za usalama kuimarishwa zaidi katika eneo hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Ni mamia wakazi wa eneo hili la Tuwani, viungani mwa mji wa Kitale. Wakazi hao wamepigwa na butwaa baada ya kuamkia mkasa ambapo msichana amebakwa na kuuawa kabla ya kutupwa kando ya mto.
Ikabidi hata nitoke tu mbio na kukuja. Kweli nimekuja nikahakikisha ya kwamba msichana huyu amenajisiwa na ameuawa.
Bungoma. Na hapa alipokuja tulikutana na yeye wakiwa na wanaume wawili na walikuwa wanawake wawili.
Ni kisa cha kinyama ambacho kimetokea wakati huu wa kafyu, wakazi wakishangaa iwapo maafisa wa usalama wanaendesha doria za usalama nyakati za usiku. Wenyeji wenye ghadhabu sasa wanavitaka vyombo vya usalama kuimarisha doria katika eneo hili ambapo wanasema visa vya utovu wa usalama vinazidi kukithiri.
Nje. Lakini mimi nikipatikana nje saa 3, saa 2 hapa ninashikwa, pikipiki inaenda ndani. Kisanga kama hiyo msichana walifurutana kutoka huku huenda. Tunauliza maaskari patrol team ilikuwa wapi? We wanted to know. This is the serious business.
Eneo hili pia kulikuwa na shida mwaka juzi hapa tu juu, ni kama mita 200 kutoka hapa. Kuna mama alikuwa mwenda wazimu, pia alinajisiwa pia hapa juu hadi akauawa.
Maafisa wa polisi wakiongozwa na kikosi cha kupambana na uhalifu wameanzisha uchunguzi wa kina ili kuwanasa washukiwa. Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka idara ya polisi kuimarisha doria za usalama katika eneo hili ili kuzuia kisa kama hiki kutokea siku za usoni. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen.